Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Huwa ni gani mpenzi mtazamaji wa Kaka Jambazi TV 42101. Leo nimekuletea taarifa nzuri sana, hususan sana kama wewe ni mkimbizi ambaye unaishi nchini Marekani. Taarifa hizi hapa ni nzuri sana na zinakufaa kwa 100%. Kama unavyojua, Rais Donald Trump alivyoingia madarakani, rais wa 47 wa Marekani alivyoingia madarakani, alisaini makaratasi mengi sana, na moja kati ya karatasi ambayo ilileta gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni ile swala la kuwarudisha watu makwao. So watu wengi kwenye hilo swala wakaanza kuleta mambo mengi, kila mtu analeta habari yake ambayo anaijua yeye mwenyewe na kuisambaza kwenye jamii na kuwaweka watu tumbo joto. So kuna taarifa sasa za ukweli ambazo zimeletwa rasmi kabisa na polisi aina ya ICE. Polisi hao ndio wanahusika na kuwarudisha watu makwao. So polisi hao wameongea sasa ukweli kuhusiana na swala la wakimbizi, kwa sababu wakimbizi walikuwa washakuwa na wasiwasi, watu wengi walikuwa na wasiwasi labda ya kurudishwa makwao, wameletwa alafu tena wanarudishwa makwao. So sasa polisi aina ya ICE imewatoa watu shaka na wasiwasi. Kama unavyojua, polisi ndio watu ambao wanatuambia ukweli sasa kwa kile ambacho kinachoendelea, kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana ya kuwarudisha watu makwao. So polisi walikuwa wanaongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa bahati nzuri walikuwa wanaongea na jamii ya Kiswahili, na pale pale kulikuwa kuna translator ambaye alitranslate, alikuwa anafasiria kutoka kwenye Kiingereza kupeleka kwa Kiswahili. So na kulikuwa kuna maswali mengi waliuliza pale, maswali mengi na wakajibiwa vizuri kabisa, na polisi alifafanua, amefafanua maelezo yote ambayo nitakuwekea kwenye hii video hapa. Hiyo video ambayo unayoiona hapa kwenye screen yako, video hiyo hapo inaongea ukweli, inakuambia jinsi gani wakimbizi wanavyokuja Marekani na kurudishwa kwao kuna omba nini na nini na nini. Kwa polisi amefafanua kila kitu ndani ya hiyo video hapo. Naomba usikilize mwanzo mpaka mwisho, umsikilize huyo polisi hapo ambaye ni ICE, ni polisi ambaye ametokea kwenye idara ya ICE. Hao ndio wanahusika na kamata kamata. So ameongea ukweli hapo kuhusiana na swala la wakimbizi kurudishwa makwao, kama alivyosema rais wa 47 Donald Trump. Hebu msikilize mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwenga, afu kwa wale ambao wanapeleka habari ambazo ni za uongo, hapa ndo kuna ukweli wote. Hebu msikilize polisi alichokiongea, afu utaniambia hapo kwenye sehemu ya comment section, je, nini ambacho umejifunza kwa jamii yetu?
Kama uko hapa na wewe ni mkimbizi,
And you're not a U.S. citizen,
hujawa raia wa Marekani,
you are fine. You will not get deported.
uko sawa, unaruhusiwa kuishi, hakuna atakayekurudisha kwenu.
I want to say that again now.
Unataka arudie hilo? Yes.
Officer Ramadan is like a brother to me.
Huyu ofisa Ramadhani kwangu ni ndugu, tuko ndugu.
He came here under refugee status just like you.
Alikuja hapa akiwa mkimbizi kama wewe,
He worked hard and got his citizenship.
akafanya kazi, kaendelea mpaka akapata uraia,
He became a police officer.
akaendelea mpaka akawa polisi,
He is serving his community.
na sasa anatumika, anahudumu katika jamii yetu hii.
There's no difference.
Hakuna tofauti kati ya wewe na yeye.
Okay?
Ndio.
Okay. If someone is here undocumented,
Kama yupo mtu ambaye hana vitambulisho,
we're not out looking for those people, and ICE is not out looking for those people.
sisi hatuwatafuti, hatuwawinde, wala hiyo ofisi ya immigration haiwatafuti hata kidogo.
The people that are being deported now are coming from jail. They did something wrong, and they're getting deported.
Watu ambao wako hatarini, katika hatari ya kurudishwa kwao, ni wale ambao wamefungwa kwa kufanya makosa makubwa na wako gerezani. Hao ndio wanaondolewa katika gereza na kurudishwa kwao.
This is America.
Hii ni Marekani.
You still have rights whether you're a citizen or not.
Mna haki zenu hata kama hamjapata uraia.
For me to talk to someone, I have to have a reason.
Mimi kumsemesha mtu lazima niwe na sababu za kumsemesha.
Okay? I have to feel that they are connected to a crime some way.
Ni kama najua labda nahisi kwamba kuna makosa makubwa alifanya,
I can't look at him and say he's a criminal.
siwezi kumwambia